Hello Tanzania, mambo vipi? Mimi naitwa Mr. Ndeme hapa thejinnaz kutoka thejinnaz platform. Karibu tena kwenye Business Battle, battle fulani la uhakika. Na leo tuta battle kuhusiana na issue ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Ni baada ya Diamond Platnumz kuweka kipande cha mkataba kikiwa kinasainiwa siku ya jana tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2025, ikionyesha ni kwamba kuna msanii mpya anasainiwa kwenye lebo ya Wasafi. So muziki ni biashara ambayo sasa hivi inazidi kuwa kubwa kama tunavyosemaga siku zote, na watu wanapata pesa kupitia muziki na maisha yao yanaenda. Tunaona watu mbalimbali wakiwa wanajenga majumba sasa hivi, wakiwa wananunua magari ya kifahari, lakini wakiwa wanaishi maisha ya kifahari kupitia muziki ambao umekuwa ni biashara sasa hivi, kutoka kwenye kuimba kujifurahisha au kuimba kupata wanawake na kupata jina, lakini siku hizi imekuwa ni kazi kama kazi nyingine, na ndio maana unaona kampuni kama hii ya Wasafi ambayo imekuwa ina mapinduzi makubwa sana kwenye game ya mziki mpaka hapa imekuwa ikiwekeza pesa nyingi na kuwainua vijana na kufanya nao biashara. So baada ya watu kuondoka Wasafi, kuna tetesi kwamba Lavalava ameondoka Wasafi, Rayvanny aliondoka Wasafi, Harmonize aliondoka Wasafi, lakini pia Mbosso wanadai kwamba pia hayupo tena Wasafi, lakini nadhani wanashindwa tu kuongea kwa sababu ya kuna watu wana nguvu za mashabiki. Ukishasema fulani hayuko Wasafi, kuna watu wanajitenga kutoka upande wake, wanabaki pale pale walipokuwa, hawaendi kule ambako yupo yeye. So hiyo inaweza ikamsaidia hata mtu kutoka ile kutangaza sana kidogo inakuwa inamuondolea baadhi ya mashabiki. Kuna mashabiki ni timu Wasafi Wasafi, mtu akitoka hawana time naye. So hata kitu labda kinachoendelea kwa Mbosso sio kitu kibaya. Lakini tukirudi kuna issue ya mkataba, tuliona mkataba fulani ambao ulikuwa unasainiwa, aliuweka Insta story Diamond Platnumz. So watu wengi wamekuwa wanatetesi kwamba ni nani anaingia Wasafi, ni nani anaingia Wasafi. So nadhani hata wewe ni kitu ambacho kinakuumiza kichwa, unatamani kujua ni msanii gani ambaye anaingia Wasafi, ni wale vijana ambao waliahidiwa pale kuna usiku wa Bongo Star Search au ni nani? Lakini kumekuwa kuna tetesi ambazo zimekuwa kwa kipindi kirefu, hata kipindi Mbosso anasema anatoka Wasafi, lakini wanasikia kwamba Aslay ndio anaenda Wasafi na vitu vingine kama hivyo, lakini akasema ni jambo zuri kama Aslay ataenda Wasafi. Sijui wewe una mtazamo gani ikiwa kama kweli ni Aslay anakwenda Wasafi? Je, Wasafi watakuwa wameangalia mtu ambaye ni sahihi au kumchukua mtu ambaye tayari ameshajulikana sio kitu sahihi? Hebu niambie wewe una mtazamo gani kufuatia hiyo, kama kweli ambaye anakwenda kusainiwa ni Aslay. Hatuna uhakika kwamba ni Aslay. Ikiwa kama ni Aslay, unadhani kuna mabadiliko yoyote ambayo yatatokea Wasafi, au Wasafi wanatakiwa wasajili kijana ambaye alikuwa hajulikani kabisa kwenye game ili aje na kufanya vitu vikubwa zaidi? Nataka kuona hapo. Lakini mimi nikawa na mchango wangu wa maoni, ikiwa Aslay atasainiwa Wasafi, nini kitatokea? Ni kwamba hakutokuwa na muujiza wowote. Haya ni mawazo yangu na maoni yangu. Hakutokuwa na muujiza wowote. Huenda Aslay bado ana umri ambao umri sio mkubwa sana, lakini ukiangalia umri aliyokaa kwenye game ni mkubwa sana. So biashara zina graph ambayo labda unaanza kuna introduction, unakuja kwenye recover, then unakuja labda kwenye boom pale biashara imekubali, then unakuja kwenye kudecline. Ukiangalia Aslay kwenye grafu yake labda amefika sehemu ya kudecline, japo ni stage ambayo pia huwa makampuni mengi yanapitia stage hizo, lakini pia hata wanamuziki wengi wanapitia stage hizo, lakini kwa makampuni huwa yanarudi wakifika stage hizo kwa kuanza matangazo upya, kwa kujibrand tena upya, kuja na ofa tofauti tofauti ambazo zinawapelekea tena watu kuwapenda, labda kupunguza bei ya bidhaa walizokuwa nazo. Kama unakumbuka vizuri, Pepsi kuna kipindi kama ilipotea fulani hivi kama sijasahau, then ilivyokuwa inarudi walikuja na bei kama ya 300 fulani, then wakakaa wakawa wanapandisha taratibu mpaka sasa hivi wamefika bei ambazo Alikuwa nazo Coca-Cola na vitu vingine kama hivyo. So kwenye biashara huwa inaenda hivyo. So sijajua kwenye mziki ni wangapi ambao walifika kuna ile level ya kudecline, yani kudondoka, wakaweza tena kuwekeza nguvu, wakarudi na wakawa pale juu. Mtu ambaye naweza nikamuona alishawahi kuwa hivyo labda ni Alikiba, kwa sababu Alikiba kuna kipindi kama alikaa kimya then, lakini baadaye akarudi na ameweza kuwa juu tena. Ni moja ya 10 ya wasanii ambao wanaweza hicho kitu. Sio kirahisi. Unaweza ukawekeza pesa yako lakini pesa ikapotea kwa sababu ya vitu vingi sana. Yule mtu labda anaweza akawa ameshakaa mtaani, hapigi tena mazoezi kama ilivyokuwa zamani, hata ile njaa haipo kama ilivyokuwa zamani. Lakini kama ukisajili kijana mpya bado ana njaa kubwa sana. So Aslay njaa yake kwenye game nadhani sio kubwa sana kwenye game, labda sijui afanyaje, na ni mtu ambaye anaimba sana Kiswahili na Kiswahili chetu kimekuwa kigumu sana kupenya international. Sijui itakuwaje kama ni Aslay, lakini sioni kama akiwa ni Aslay, sioni kama atakuwa ataongeza mchango mkubwa kwenye hiyo gang ya Wasafi. Sijui, labda kwa ajili ya game ya ndani, lakini kupeleka mziki wetu nje, Aslay nadhani angebaki kuwa kama legend au mtu ambaye alishafanya vitu vikubwa akiwa na umri mdogo, na heshima yake ibaki hapo kwa sababu ni amefanya vitu vikubwa. So ni kitu gani ambacho labda anaweza akakifanya kiwe tofauti kuweza kumfanya aonekane tena kwamba Aslay amerudi na ni mpya, anafanya hivi, labda ameenda international, labda aje aimbe tofauti, kwa sababu Aslay ukiangalia mziki wake ni mziki ambao sana sana ni mziki ambao unaukuta Uswahilini, yani ni bongo flavor ile ambayo ipo kwa watu wale wa chini. Sawa, ipo pia kwa washua, lakini sio kwa kiwango hicho. Umeona, mziki wake ni mziki ambao ni wa watu ambao ni wa Uswahilini na vitu vingine kama hivyo na hivyo yani. So sijajua kama watu wanavyosema ni Aslay ni Aslay. Mimi mtazamo wangu umekaa hivyo kwamba kama ni Aslay, sioni kitu ambacho anaweza akaenda kukifanya kikubwa. Sio kwamba nikisema hivyo nakuwa na mshusha heshima yake au hawezi kufanya tena makubwa, hapana. Lakini Aslay njaa ya kufanya tena makubwa kwenye mziki nadhani inaweza ikawa ilishapungua au imeisha kabisa, kwa sababu amekuwa ni maarufu kwa muda mrefu, amekuwa amefanya mahiti mengi, ameshazungumziwa kila kona ya Tanzania. So nadhani sijui kama ni yeye wangemwacha tu, hata kama wakimweka pale wamweke kama legend au wamweke kama mshauri wa vijana wapite njia gani, wao hata wanamlipa anaachia ngoma moja moja, au awe kama ni mwandishi mzuri awe anasaidia watu kuandika ngoma, lakini aendelee kuachia ngoma moja moja, awepo tu kwenye matamasha, imradi awe kuna ile chain ya Wasafi. So mimi na imani mawazo yangu yamekaa hivyo. Sijui wewe una mawazo gani? Ni unaweza ukashare chochote kile ambacho unakifikiria. Ikiwa kama ni Aslay, unadhani ana kitu gani kipya ambacho kinaweza kikaongeza nguvu pale Wasafi, ambacho kinaweza kikafanya Wasafi ikasogea mbele na sio kurudi nyuma, au ataenda kuporomoka zaidi ya pale? Kwa sababu kama haujazoea kukaa kwenye fensi na kushinda ndani ya fensi, ukifungiwa mara nyingi ukishawekewa sheria ndio unatamani kuzivunja zile sheria. Anaweza akawa alikuwa nje anaishi kwa uhuru, akaingia ndani ikawa mtihani. Sisi ni mawazo yetu kama ikiwa ni Aslay, lakini kama akiwa ni kijana ambaye ndio anachipukia, na asilimia kubwa Wasafi wanaijua vizuri sana biashara ya mziki, na kama wakileta kijana mpya watakuwa wameleta kijana ambaye anaweza kupiga miguu yote, labda akapiga mziki wa ndani, lakini pia akawa na uwezo wa kupiga ngoma ambazo zinaweza zikaenda zikapenya kimataifa, kwa sababu ugumu wa soko letu upo kwenye kwenda kimataifa sasa hivi, yani kwenda mataifa mengine na wenyewe waweze kufurahia na kuenjoy mziki wetu mzuri wa Bongo Flava. So mimi yangu ni hayo. Kama ni kijana mpya na imani ana njaa, kwa sababu watu wengi ambao wako mtaani bado wana njaa, wana njaa kusikika, wana njaa ya mafanikio, wana njaa ya vitu vingi sana. So ukimweka pale, na ndio maana wengi hata kwenye mikataba huwa wanaingia mikataba kinjaanjaa, alafu baadaye wanaanza kulia kwa sababu amesukumwa na njaa. Yani au akiambiwa kwamba kwa mwezi utakuwa labda unapokea Milioni 3. Umetoka kupiga mark time mtaani huelewi. Milioni 3 unasema mimi hapa nishatoboa. Lakini baada ya kuelewa game inafanyaje au game inaingiza vipi pesa, unaanza kuona mbona kama nanyonywa, mbona anafanya hivi, lakini unakuwa umesahau kwamba mpaka unaonekana, watu wamekubrush, watu wamefanya uonekane, ni budget kubwa sana zinakuwa zinafanyika. Ndio maana hata siku hizi nikiona mtu anatamani kufanya muziki ni vizuri afanye, lakini muziki unahitaji bajeti kubwa sana ili kuweza kupenya. Lakini kuna swala la kupenya, mitandao ya kijamii pia inatusaidia kuweza kuonekana. So kama unafanya fanya posti sana kwenye mitandao ya kijamii, fanya vitu kuwa tofauti, jiposition, angalia mtandao ambao unaupenda, weka kazi zako sana huko, mafanikio yapo tu. Siku hizi hadi Instagram kuna baadhi ya vitu watu wanaweka ili uweze kukiona, unalipia kidogo. YouTube kuna malipo, kuna Spotify, kuna sehemu nyingi sana ambazo watu wanaweza wakaokota kidogo kidogo, ukija ukijazia unapata mkate wako wa kila siku, lakini pia unaweza ukapata kihela cha kwenda kurekodi tena. So watu wajitahidi kufanya vitu ambavyo ni vizuri. Sisi maoni yetu ni hayo kuhusiana na issue ya Wasafi. Hapa tulikuwa tunapiga tu bra bra kidogo. So mimi naitwa Mr. Ndeme hapa thejinnaz kutoka thejinnaz platform. Lakini nitaka niwaambie wadau wangu, nitaka niwaambie kuhusiana na Wabike Phone Accessories. Hawa ni wauzaji wa bidhaa za simu kama protector, charger, headphone na vitu vingine vingi sana ambavyo vinahusiana na mambo ya simu. Na hawa jamaa wako Kariakoo na wanauza bidhaa zao kwa bei nzuri sana, bei kama za China. Asikwambie mtu kitu. Kama wewe ni mfanyabiashara uko sehemu yoyote ile Tanzania au uko nje ya Tanzania na ulikuwa unahitaji bidhaa za vifaa vya simu, tafadhali ningetamani uwachague hawa Wabike Phone Accessories kwa sababu wana bei nzuri na pia wamenyoka sana, hawana vipengele. Ukiwachagua utakuja kunishukuru baadaye. Wewe cha kufanya, andika oda yako, tuma oda yako kwenye namba hii hapa 0714 12 10 02. Waambie watumie oda yako, then ndani ya muda mchache oda yako yote itakuwa tayari na tayari kwa kufungashia mzigo wako kukutumia, uwe Mtwara, uwe Dodoma, uwe Mwanza, uwe Kigoma, uwe Tabora au sehemu yoyote ile. Jambo ni hilo tu, tuma oda yako then kazi inafanyika. Hata kama ukiwa Kongo, uwe Zambia, uwe Mozambiki na sehemu nyingine yoyote inayopakana na sisi, hawa jamaa wanafanya kazi na kila mtu, wanauza jumla na reja reja. Namba yao ni hiyo. Utakuja kunishukuru baadaye baada ya kufanya nao kazi. Amina sana. So mimi naitwa Mr. Ndeme kutokea hapa thejinnaz platform. Mpaka wakati mwingine, kama huja subscribe account yetu ya YouTube, ningependa ufanye hivyo ili